Tukisalia na masuala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu imetoa hakikisho kwa wanafunzi kuwa hakuna mwanafunzi aliyesajiliwa kujiunga na chuo kikuu au chuo anuai atakayekosa kuripoti shule kutokana na hitilafu ya mtandao wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu maarufu HELB. Hakikisho hilo limetolewa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, huku foleni ndefu za wanafunzi zikiendelea kushuhudiwa kwenye ofisi za bodi ya HELB. Chemutai Goin anaarifu.
Taswira ikisalia kuwa hivi katika ofisi za kutoka mkopo wa HELB, mamia ya wanafunzi wakifika hapa kujisajili japo hawajafaulu, nyuso zao zikiashiria hofu na wasiwasi waliokuwa nayo kuwa huenda ndoto yao ikakosa kutimia.
We are trying to apply for HELB loan, but their system is not working. It's just down. Even the cybers, we can't get the activation links.
Challenge kunazo nyumbani na kupata pesa itakuwa sawa na itasaidia mahali kwa mzazi, hadi mzazi atafurahia.
Hiyo watuongezee tu time, kwa sababu sasa hao wote ni wale wana join na hiyo pesa serikali imetoa kuwasaidia. Sasa kama watafungiwa nje, pesa itakuwa inaenda kusaidia wapi?
Idadi kubwa ya wanafunzi kufikia sasa hawajafaulu kupata ufadhili kutokana na vigezo vipya vya bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB, lakini serikali inatoa hakikisho kuwa kila mwanafunzi atajiunga na chuo kama alivyosajiliwa.
They will be able to be admitted as we are processing the funding for first year to all our public universities.
I'd like to confirm unreservedly that already students are visiting universities and they're being supported. So that kind of assistance is there and it's going to continue throughout the period until we have sorted out every issue that every student is experiencing and they have settled.
Na siku tatu kabla ya vyuo vikuu na vyuo anuai kuwapokea wanafunzi, Waziri Machogu amehakikisha kuwa tayari wamefahamisha vyuo vikuu kuwa hakuna mwanafunzi atakayefungiwa nje.
The circular any time before the end of the week, because it is of necessity that all our university know this as we provide the way forward so that our students can be admitted without any such hindrance.
What we have then done is that using the elaborate 54 Huduma centers across the country, we have built capacity in those Huduma centers so that those students then can be served in those Huduma centers.
Wizara ikiwa imeweka makataa hadi Septemba tarehe 7 kwa wanafunzi kujisajili, Waziri Machogu alisema huenda wizara ikaongeza muda wa makataa ya kutuma maombi ya ufadhili.
Most of these vulnerable and extremely needy students come from very poor background. And some will join universities and come from villages, and some will be in Nairobi for the first time. Are you willing, as the Ministry of Education, to provide support desks in the universities to enable those students be assisted in the application of scholarships or bursaries?
Criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. There are many documents. If it is about obligations, contractual obligations, it is now mandatory for every child to have a birth certificate. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country.
They will get, but we said, yes, we can be able to consider them for loans. There's some kind of assurance is given to universities that this particular child, although he has not been able to attain the required age, his amount is available, and then immediately he attains that particular age, then we are able to forward the necessary amount as computed for loan to that particular university.
Mfumo huu mpya unatarajiwa kusawazisha wanafunzi ili kuwafaidi zaidi wale kutoka familia zisizojiweza. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.
Waziri